Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ikhwani fillah, Allah barik, jazakumullahu khairan. Leo tukiingia katika karatasi nambari 14 katika kitabu hichi Mudhakiratu Ta'limi Lughati al-Arabiyya li ghairi natiqina biha, ambacho tulianza kabla ya Ramadhan na tukafunga darasa zake kwa ajili ya Ramadhan, na leo tunaanza tena pale tulipoishia biidhnillah karim. Safari hii tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tukimalize kabla ya Ramadhan insha Allah. Katika ad-darsu thalith, darasa ya tatu, karatasi ya 14, Sheikh rahimahullah ta'ala baada ya kuelezea masala ambayo yanafungamana na masuala ya dhamair, dhamiri 12 katika fi lughati al-arabiyya, 12 dhamira, kisha akaelezea namudhaj na mifano zinavyotumika katika dhamiri hizo katika al-af'al, vitendo. Akaelezea katika fi'l mudhari, kisha kadhalika akaelezea katika fi'l al-amri, kisha akaelezea katika fi'lu au fi'lu mudhari, fi'lu madhi na fi'lu amr. Na leo katika karatasi hii anaanza ad-darsu thalith, darasa ya tatu, aqsamu al-asma, vigawanyo vya majina. Aqsamu al-asma, vigawanyo vya majina. Anasema rahimahullahu ta'ala, yanqasimu al-ismu, linagawanyika jina au inagawanyika majina ila mufradin, jina huenda likawa ni moja, mufrad ni moja, jina moja katika lugha ya Kiarabu, wa muthanna, au likawa jina ni uwili, sawa, wa jam'in, au jina huenda likawa nini, wingi. Hakuna jambo jingine. Kwa katika lugha ya Kiarabu imma kitu inaweza kuwa ni kitu kimoja mufrad, kitu kimoja mufrad, mathalan qalamun, kalamu moja, au ikawa vitu viwili, qalamani, kalamu mbili, au ikawa jam'un ambayo ni wingi, aqlamun. Ameleka. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu inapokuwa. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri, sawa, ni lugha ghania, ni tajiri sana, bal aghna lughat, bali ni tajiri zaidi katika lugha zote fil alam, katika ulimwengu. Imeeleka kwa sababu lugha ya Kiarabu ina moja, ina uwili na ina wingi. Katika jadwali akasema mufradu na akaika mufrad, kisha akaika muthanna, kisha baadaye akaika jam'u. Sawa, mathalan mufrad akaika tabashirun, hiyo ndio mufrad. Sawa, tabashir maana yake ni mufrad. Na tabashir nini? Man alladhi ya'rif nini tabashir? Chaki. Barakallahu fikum. Tabashir ni chaki, chaki moja kama hii ambayo ziko hapa, chaki hii moja. Muthanna wingi wake ni tabashurani. Tabashurani maana yake ni chaki mbili. Hii muthanna, kitu kitaka kufanya muthanna, kitaka kufanya uwili, unaongeza nini? Nani anajua kitu kitaka kufanya muthanna unakiongeza nini? Barakallahu fik, alif na nun bas. Sawa, ukiongeza kitu alif na nun, hicho kishakuwa wawili au kishakuwa wawili. Mathalan masjidun, msikiti mmoja. Ikiwa nataka kufanya miwili nafanya vipi? Masjidani. Umeeleka. Kitabun, kitaban. Baitun, baitan. Sawa. Qamisun, qamisan. Khalas, yani rahisi lugha ya Kiarabu. Na jamu wingi wake tabashir au tabshurun, wingi wake tabshur, wingi wake nini? Tabashir. Hii ndio jamu yake. Kwa baadhi ya vitu katika lugha ya Kiarabu vinahifadhiwa kama hizi jamu, mara nyingi ni kuhifadhi, ni kukariri. Sawa, ni kukariri. Tutakuja kuona huko mbeleni insha Allah, tukienda tutakuja kuona kwa kuna jamu hizi zinagawanyika katika sehemu tatu. Kuna jamu mudhakkar salim na jamu muannath salim, kadhalika kuna jamu taksir. Lakini tutakuja kuona katika madarasa mbele. Hapa tujue tu kama hizi jamu tunafanya nini? Tuna kariri, tuhfadh, zinahifadhiwa. Nyingine ni waladun, mtoto mmoja. Walad wana mara nyingi walad ni mtoto wa kiume, lakini wanasema baadhi ya watu wa lugha au Baadhi ya wanachuoni wa lugha kuwa hii walad inatumika kwa wote, kike na kiume, sawa, lakini mara nyingi huwa inatumika kwa kiume. Walad wala mtoto mmoja, waladani watoto wawili wa kiume, kadhalika auladun watoto wingi. Bintun mtoto wa kike mmoja, wakiwa wingi bintani, afwan wakiwa wawili bintani, wakiwa wingi banatun, zinahifadhiwa banatun. Ustadhun ustadhi mmoja. Na ustadhi katika lugha ya Kiarabu anasema hili neno ni neno la Kiajemi, si Kiarabu, ni Kiajemi. Sawa, ni neno la Kiajemi kwa sababu anasema ta na dhal haziwezi kukutana sehemu moja kisha baadaye ikawa ni neno la Kiarabu. Kuna kanuni huwa ziko. Kwa hili ni neno la Kiajemi, lina maana mtu ambaye ni mahiri katika fani fulani. Kwa lugha sasa, ustadh ni profesa, ustadhi ni profesa. Kwa hiyo tusiitane maustadhi maustadhi tu ovyo ovyo, vyeo vingine hatujafikia sisi wengine. Sisi wengine ni katika talabatul ilmi basi, wanafunzi tu. Ustadhi ni profesa, Ni mtu ambaye amesoma ngazi za kwanza nini sekula huko primary, akaingia sekondari, akaenda degree ya kwanza, akaenda degree ya pili, masters, magister, akaenda degree ya tatu ambayo ni PhD, doctora, sio? Kisha baadaye anatunukiwa cheo cha profesa, profesa uchumi, sawa, na vitu vinginevyo. Kwao ni profesa. Ustadhani, maustadhi mawili. Asatidhatun ndo wingi wake, asatidha maustadhi wingi. Muallimu ni mwalimu hivyo hivyo, mwalimu wa madrasa, mwalimu wa chuo na hivyo. Muallimani walimu wawili, muallimun walimu wingi. Muslimu muislamu mmoja, muslimani waislamu wawili, muslimuna waislamu wingi. Talib mwanafunzi mmoja, talibani wanafunzi wawili, tullabun wanafunzi wingi, tullab. Pia hiyo tullabu waweza kusema pia talabatun, haina shida. Talibatun mwanafunzi wa kike mmoja, talibatani wanafunzi wa kike wawili, talibatun, talibat ni wanafunzi wa kike wingi. Hiyo naona haina kazi. Kisha akasema katika kipengele kingine, asmaul isharati alqariba, majina ya ishara ya karibu akiashiria. Sawa, katika lugha ya Kiarabu kuna asmaul ishara, majina ya kuashiria, hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani. Tuliona katika sentensi za mwanzo kule akisema Sheikh, hadha baitun, sio hadha waladun, hadhihi bintun, hadhihi dar, hadhihi shamsun na vitu vinginevyo. Sawa. Sasa hapa ataka kutuelezea ni zipi asmaul isharati alqarib, afwan, asmaul isharati alqaribati, majina ya ishara ya karibu ya kuashiria. Ni mfano mufrad kwa moja, kitu kimoja unakiashiria kwa hadha, tena chenye sifa ya kiume unakiashiria kwa nini? Hadha walad, kikiwa kiko karibu hicho kitu unaashiria hadha walad. Kitu chochote ambacho kina sifa ya kiume ambacho kiko karibu katika mazungumzo unazungumza, unakiashiria kwa kutumia ismu ishara ya nini? Hadha. Sawa. Lakini na hii ismu ishara nayo yagawanyika. Kuna ismu ishara kwa kitu kimoja na kwa ni hadha, vikiwa viwili na kwa vipi? Hadhani, kama alivyoelezea hapo. Hapo kuna makosa ya uchapishaji, Ameandika hadhulu dani, lakini ni hadhani wala dani. Na ikiwa wingi unatumia nini? Ismu ishara ya haula, hawa, haula, hawa. Ismu ishara kwa vitu vyenye karibu vyenye sifa ya kiume natumia hawa. Kadhalika hii haula unatumia kwa wanawake pia, hakuna tofauti yote. Natumia hii haula wanaume, haula wanawake, au haula pia unatumia kwa vitu vyenye sifa ya kiume, haina shida. Anasema isipokuwa tutakuja kuona vitu vyenye sifa ya kike. Vitu vyenye sifa ya kike vikiwa vingi usitumie haula, tumia nini? Tumia hadhihi. Hata kama ni vingi tumia hadhihi, kwa sababu jamu na taksiri zote wanasema ni muannath. Sawa, hii ni maarufu, haina shida. Tutakuja kuona huko mbele. Hadha waladu, huyu ni mtoto mmoja kiume. Hadhani waladani, haulai auladu, hadhihi bintun, huyu ni mtoto wa kike. Hatani. Sasa hadhihi inatumika ni ismu ishara kwa kitu kilicho karibu ambacho kina sifa nini? Kina sifa ya kike. Sijui imeeleweka? Barakallahu fikum, fahimtum? Kina sifa ya kike, lakini kitu ambacho kiko karibu natumia hadhi.
Kwa hadhihi ni kinyume cha nini? Hadha. Hadha ni kinyume cha nini? Hadhihi. Na hii hadhihi vikiwa viwili hivyo vitu viko karibu, unatumia hatani baada ya kutumia nini? Hadhani. Unaongeza taa hatani baada ya kutumia hadhani. Sawa? Wa alaikum salam. Kule tulisema tunaongeza alif na nuni hadhani, hapa tunasema hatani, tunaongeza nini? Ta, hatani. Kwa hatani bintani, hawa ni mabinti wawili. Haulai banatu, hawa ni mabinti pia, kwa sababu haulai inatumika pia kwa yani wanawake wingi ambao au vitu lakini vyenye akili wingi inatumika haulai pia. Hakuna tofauti haulai kwa wanaume, haulai kwa wanawake, isipokuwa katika vitu utabadilisha kama atakavyoelezea. Hadha ustadh, huyu ni ustadhi. Hadhani ustadhani, hawa ni maustadhi wawili. Haulai asatidha, hawa ni maustadhi wingi. Hadhihi shajaratun, huu ni mjiti mmoja. Hatani shajaratani, hii ni mijiti miwili. Hadhihi ashjar, ona hakutumia haula, ametumia nini? Hadhihi. Kwa nini? Tumesema kuwa vitu ambavyo havina akili, sawa, unatumia hadhihi. Kadhalika vitu ambavyo vikiwa vingi, vitu ambavyo vikiwa vingi havina akili unatumia nini? Hadhihi. Pia nini, vitu ambavyo vina sifa, hata kama vina sifa ya kiume, lakini vikiwa ni jamu taksir unatumia nini? Hadhihi pia, kwa sababu jamu taksir nao wasema ni muannath, kama wasema Zamakhshar. Sawa, tutakuja kuona huko mbele katika lugha hii. Ni dondoo dondoo tu. Angalia hata katika Qur'ani, angalia ar-rusul ni mitume ambao ni wanaume, sio? Hakuna mitume ya kike. Lakini Allah angalia katika sura Al-Baqara akasema hivi, tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Akatumia nini? Tilka ar-rusul wa tilka buyutuhum, Allah akasema, akatumia majumba tilka pia, tutakuja kuona huko, sawa. Lakini hii ikiwa mbali, yani ni kitu ashiria kiko mbali, lakini mfano ukiwa karibu huwezi kusema hadhihi rusul, unasema hivi haulai rusul. Hapa tutazungumzia vitu ambavyo havina akili. Vitu ambavyo havina akili viko karibu, unatumia nini? Hadhihi, baada ya kusema haula, japokuwa yafaa, haina shida, sawa. Ukatumia haula, sawa, haula ashia, hivi ni vitu, lakini bora zaidi kusema nini? Hadhihi. Kwa sema hadhihi ashjar, hadha mu'min, huyu ni mu'min. Hadhani mu'minani, hawa ni waumini wawili. Haulai mu'minuna, hawa ni waumini wengi. Hadha qalamu, hii ni kalamu. Hadhani qalamani, hizi ni kalamu mbili. Hadha au hadhihi aqlamu, hapo imechanganyika maandishi, lakini hadhihi aqlamu. Hadhihi madrasatun, hii ni madrasa, ni chuo. Hatani madrasatani, hizi madrasa mbili. Hadhihi madarisu, haya ni madaris, sawa. Kisha akasema hadha kitabun, hichi ni kitabu, sawa, hichi ni kitabu. Hadha kitabu, hichi ni kitabu. Hadhani kitabani, hivi ni vitabu viwili. Hadhihi kutub, ona akatumia hivi ni vitabu vingi. Au hadhihi madaris, nimesoma haya ni madarasa mengi. Hadhihi kutub, na hivi vitabu vingi. Hadhihi talibatun, huyu mwanafunzi wa kike. Hatani talibatani, hawa ni wanafunzi wa kike wawili. Haulai talibat, hawa ni wanafunzi wa kike wengi. Tuendelea, tunataka tumalize yani moja baada ya nyingine, tusiweke kiporo. Tumaliza namudhaj. Namudhajun fil jumali, kwa sababu huko ni kwenda tu, hakuna tena mambo magumu. Mifano katika sentence, anasema baada anazitia katika mifano. Hadha waladun, huyu ni mtoto wa kiume. Yadhhabu ila almadrasati, anaenda wapi? Madrasa. Hadhihi bintun, huyu ni mtoto wa kike. Tadhhabu ila almadrasati, anaenda wapi? Anaenda madrasa. Hadhani waladani, hawa ni watoto wa kiume wawili. Yadhhabani ila furudhani, wanaenda wapi? Barakallahu fikum ya jamaa, wanaenda wapi? Furudhani ndio wapi? Furudhani, barakallahu fikum. Wengine wanaita Furudhani, wengine wanaita Forozani. Zanzibar jamaa, Unguja, Unguja kule custom watu wanakopiga makachu na kuogelea, vijana wa Forodhani, si mnaona katika YouTube na katika matelevision wanapiga makachu, wanapiga mangema, welcome, oh, welcome, karibu.
Tu Zanzibar, sipo Zanzibar, kisha anapiga makachu, ndio kule sasa. Sawa. Hatani bintani tusafirani, hawa ni wanawake wawili wanasafiri, watoto wa kike wawili wanasafiri ila Kenya, kuelekea wapi? Kenya. Barakallahu fikum. Haulai auladun, hawa ni watoto wa kiume. Yalabuna kurratal qadami, wanacheza nini? Mpira wa miguu. Haulai banatun, hawa ni watoto wa kike. Yalabna alhabala, wanachezea nini? Kamba. Barakallahu fikum. Sasa hapa kama kule nyuma umezembea wewe, hukuzijua zile dhamiri na tasarifati zake katika vitendo afali, hapo utakwenda chaka. Na hapa hatukwambii tena, kwa sababu tulikwambia fanya muraja. Hadha ustadh, huyu ustadhi, yuallimu lughata alarabiyya, anafundisha nini? Lugha ya Kiarabu. Hadhihi asatidha, ona ametumia hadhihi asatidha, hawa ni wa afwan, hadhihi ustadhatun, huyu ni mwanamke, ustadhi mwanamke. Tudarrisu lughata alinjiliziyata, anafundisha lugha ya Kiingereza. Hadhani ustadhani, hawa ni maustadhi wawili. Yadhhabani ila almadrasati, wanaenda wapi? Madrasa. Hatani ustadhatani, hawa ni maustadhi wawili. Tuallimani, lakini wa kike, wanafundisha fi madrasati alislah, katika madrasa islah. Haulai asatidha, hawa ni wana nini? Maustadhi wingi. Yudarrisuna, wanafundisha fi mahdi tarbiyati alislamiyati, katika mahadi chuo, kwa sababu mahadi ni college, college ni chuo, katika college ya tarbia malezi ya Kiislamu. Haulai muallimat, hawa ni walimu wa kike wingi. Tudarrisu lughata alfaransiyata, wanafundisha lugha ya Kifaransa. Fi taasisi suwahiliyati, katika taasisi ya Kiswahili. Wa lughati alajnabiyati, na lugha za kigeni, na lugha za kigeni. Hadhihi shajaratun, huu ni mti. Zara'tuha niliupanda fi amsi, afwan, zara'tuha amsi, niliupanda jana. Huu ni mti niliupanda jana, ndo zara'tuha. Sawa, ile shamba inaitwa mazra. Zaraa maana yake amepanda, ameotesha, kama vile kisiki cha muhogo au mbegu na vitu kama hivyo. Hatani shajaratani, hawa hii ni miti miwili, kabiratani, mikubwa miwili. Hadhihi ashjaru, hii ni miti mingi, au hadhihi ashjaru alburtuqal, hii ni miti ya michungwa au mti wa mchungwa. Hadhihi madrasatun jamilatu, hii ni madrasa mzuri. Hatani madrasatani jadidatani, hizi ni madrasa mbili mpya mbili. Hadhihi madarisu, hii ni madrasa nyingi. Sawa, yataallamu madrasa hii, yataallamu fiha, wanajifundisha ndani ya madrasa hiyo, tulabu Zanzibar, wanafunzi wa Zanzibar wanajifundisha madrasa hiyo, au madarisi hizo wanajifundisha ndani ya madarisi hizo wanafunzi wa Zanzibar, wa Kizanzibar. Hadha kitabun mufidun, hichi ni kitabu chenye faida. Hadhani kitabani kabiran, hivi vitabu. Hadhihi kutubun qayyimatun, hivi ni vitabu qayyima. Nini maana yake qayyima? Nini ha? Barakallahu fik. Lakini nyingine nani ajua qayyima? Si ni katika Qur'an? Sawa sawa, dhalika ad-dinu al-qayyim. Qayyima, lakini maana yake vilivyo madhubuti. Sawa, hivi ni vitabu vilivyo madhubuti, vilivyo sawa, yani maana yake. Hadhihi talibatun, huyu mwanafunzi wa kike, tataallamu, anajifunza fi mahdi tarbiyati alislamiyya, katika mahadi college ya malezi ya Kiislamu. Hatani talibatani, hawa ni wanafunzi wa kike wawili. Tataallamani fi madrasati alislah, wanajifundisha katika madrasa islah. Haulai talibatun, hawa ni wanafunzi wa kike. Yahfadhna alquran alkarima, wanahifadhi Qurani tukufu. Kwa hapo ndio mwisho wa mifano. Kwa hiyo hakuna kubwa, alhasil, yani conclusion ni kuwa leo tumejifunza kuwa jina la Kiarabu liko aina ngapi? Aina tatu. Jina huenda likawa nini? Mufradi mmoja, mfano waladun, au akawa muthanna, mfano waladani, au ikawa nini? Jamu, mfano aulad au alaulad. Kadhalika tukajifunza ismu ishara au alasmaul ishara, ambao majina ya ishara ya kuashiria, lakini kwa vitu vilivyo wapi? Karibu. Na hivyo majina ya ishara nayo yako nini? Mufrad na muthanna na jamu. La kwanza ni lipi? Hadha, kwa ajili ya nani? Mwanamume au kitu chenye sifa nini? Ya kiume. Hadha walad. Ehe, vikiwa vili hadhani waladani, wakiwa wingi haulai aulad. Kadhalika kuna cha kike ambao nini? Hadhihi shajaratun au hadhihi bintun. Hatani Bintani. Wakiwa wingi haulai banatun, kwa sababu wao wana sifa ya kike, lakini watumia yote haula. Lakini tukasema hii hadhi pia inaweza kutumia kwa wingi pia, lakini kwa vitu ambavyo havina nini, havina akili. Mfano hadhihi ashjarun, sawa, hadhihi buyutun, sawa, na vitu kama hivyo. Kwa hayo mambo yote wewe jua hilo, hii mifano inakuwekea wazi kujua hili somo letu. Kwa hiyo tufanyeni mazoezi, hasa hasa tuhifadhi hii mufrad na muthanna na jamu, kadhalika tuhifadhi hizi asmaul ishara hadha na hadhihi na haula. Imeeleweka? Kesho tutakuja kuulizana maswali, tutakuja kuendelea katika asmaul ishara lilbaida, majina ya kuashiria sasa kwa vitu vilivyokuwa mbali. Tutakuja kuendelea katika darsa ya kesho. Wajazakumullah.